Wewe ndio unaniita?
Ya, ni mimi.
Unaniitia nini? Na ulijuaje kama mimi ni pastor?
Sio kukujua, na kujua maradufu.
Kwa hiyo unataka nini?
Unataka ujue kwenye mimi nilitokea?
Ulitokea wapi? Na jina lako ni nani? Na unataka nini kwangu?
Nilitokea katika kizazi cha ng'ombe.
Kizazi cha ng'ombe? Kwa hiyo unataka nini?
Kwa nini tunakupatia misheni yetu? Kwa nini unafanya uzembe? Sasa basi, inafika muda kulipia kile ulichokitenda.
Nilipia nilichokitenda wewe mtoto wewe. Umetumwa au umelogwa?
Utajua tu ukikamilisha misheni yetu, ndio utajua kwa nini nilitokea.
Toka pale. Sio kisi watu mnaanza logo. Mtu anayapumzika tu.
Pasta, nisaidie, nisaidie pia. Nisaidie, kuna katoto kamoja kameniambia nataka nikufe. Nilipia mimi sitaki kukufa sasa hivi pasta, nisaidie niombee. Niondoe kweli siache kukufa sasa hivi. Nishafanya mengi mabaya. Nishafanya mengi mabaya. Naomba niombee huruma pasta. Niombee huruma kwa Mungu.
Naomba tulia. Umefika mahali salama. Kitu ambacho nataka kuambia, nitakuombea Mungu, alafu Mungu atakusaidia.
Ndio, niombee.
Baba Mungu, tunamwacha kijana mikononi mwako, acha umsaidie, acha umuongoze, atoe shaka katika moyo wake. Amen. Usiwe na shaka, simama, simama, simama. Acha nikwambie kitu moja, toa, ondoa, ondoa shaka.
Njoo matatizo yanakwisha hivi.
Matatizo yako itakwisha sasa hivi. Nisikilize. Nenda katika humu mwingine. Mwanamke ambao utakayemuona, nenda ukamuoa ukaishi naye, matatizo yako itaisha.
Hiyo ndio dawa?
Ndio.
Ulichokifanya ni lazima ulipie. Ndakuua. Mimi ndo malkia wa kizazi cha ng'ombe, binti mdogo asiyezea.
Asante sana. Mimi naitwa Mchungaji Daniel.
Ndiyo.
Natokea kijiji jirani hapa na kijiji yenu hii. Nawaza kwamba kijana pita tu kijana. Sawa. Nawaza kama Mungu ameniagiza katika kanisa la Ebenezer na sijakosea, nawaza ndio kanisa la Ebenezer hii.
Ndio, ndio hilo hilo hapo. Ila unasema umetumwa?
Ndio, nimetumwa na Mungu. Kuna ujumbe na kazi maalum ambayo napaswa nifanye katika kanisa lenu hili. Ndio.
Kutumwa sio tatizo na kukupokea sio tatizo, ila tatizo watumishi wengi kwa sasa wanakuja kwa jina la kwamba eti wanatumwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna anayesema kwamba anatumwa na Ibilisi, ila wanasema eti natumwa na Mwenyezi Mungu. Sasa kufuatana na hali hiyo, tunakuwa na mashaka ya kupokea kila mtu anayekuja kuja vile kama jinsi unavyokuja. Kwa kusema ni kuamini na kuamini aminia tu namna gani ili Niwe na uhakika na nikupokee nikupeleke kanisani?
Na wazo ukisoma andiko la Mathayo, Injili ya Mathayo mtakatifu, mlango wake wa 24 unaanza kumstari wa kwanza kushuka.
Ndio. Ndio.
Yesu anasema mambo mengi pale juu ya wanabii wa uongo. Na wengi wataliharibu kanisa la Bwana wakisema kwamba ametumwa lakini hawakutumwa. Lakini mimi sio kama hivyo. Kutokana na kazi maalum ambayo nitakayofanya kanisani kwenu, utaamini na utaona kabisa.
Ah.
Naomba unipokee kijana wangu.
Kwani shetani yeye aweza kafanya miujiza?
Hapana, ndiyo shetani msimpatie chata, hao uwezo kwa maana hana hao.
Ah.
Lakini sisi ambao tumejaliwa neema na Mwenyezi Mungu, acha tufanye kazi kama tulivyoitwa.
Ndio. Sawa mchungaji, hakuna tatizo kani vile. Uko tayari kukaribishwa, kwa hiyo leta Biblia nikusaidie.
Hii ni silaha yangu, twende tu kijana.
Ah, sawa, asante.
Ndiyo.
Karibu.
Asante.
Ndio.
Naweza kuna watumishi huko kanisani.
Wako, twende, twende.
Hai mrembo. Naona chati chati. Salama kabisa. Lakini kwa mwenyewe hapo. Unaona vipi?
Ah, safi tu, niko mwenyewe hapa.
Ah. Sawa, na mimi nakuacha, nilikuwa nikitaka nisalimie tu. Samahani dada.
Bila samani kaka.
Kama hizi siku mbili jana nilipita hapa nikakuona hapa. Sijui kama ni wewe tena.
Ni mimi, of course, mara nyingi napenda kuja kurefresh.
Oh, wow. Kikweli sehemu hii ni nzuri. Ni nzuri sana, kuna majani, kuna vitu vizuri, kuna kahewa kazuri. Of course. Oh. Kweli fasi hii ni fasi.
Sijawahi ona mwanamke mzuri kama vile wewe. Isitoshi, ukiwa kwangu ndakufanya kuwa queen na mimi nikuwe king katika maisha yako ukinikubalia.
Kweli?
Hiyo ni kweli, ni kutoka ndani ya moyo wangu.
Sawa basi, haina shida.
Wow. Yaani ndio unanikubali hivi?
Yes.
Unajua kama siamini niko katika ndoto.
Ya ndo hivyo.
Unanitania.
Sio kutania, yani kiukweli ni lazima tu nikuoe kabisa.
Kwani lazima? Kwani ulikuwa ushaka nipenda tangu ama ulikuwa unanifahamu? Kwa nini kwa lazima sasa hivi tu nikubali kihivi hivi?
Of course, napaswa fikiri hivyo ama mzungumze hivyo. Wewe ni mwanaume mzuri ambaye kila mwanamke anatakiwa kupenda. Yes.
Kweli hiyo? Ina maana ndio umenikubali sasa.
Yes, ndio nimekubali.
Sijaona siku nzuri kama siku ya leo. Hiyo ni kweli katika maisha yangu. Mtoto mzuri mrembo kama vile wewe. Bado sijaamini kweli kama unanipenda kweli. Kwa sababu nahisi kama ni kwenye ndoto kabisa.
Usizungumzie sana. Baby, unajua nini?
Be. Sweetie.
Hakika siku ya leo nimeenjoy sana. Ila kipenzi, kuna vitu ambavyo mimi vinanitatiza sana.
Be. Kitu gani mpenzi?
Hivi najua ni muda kitambo sasa tupo mimi na wewe, lakini mpaka sasa haujafika nyumbani.
Mpenzi wangu, hakika hicho ni kitu ambacho ninakiwaza kila wakati, kinanikosesha amani ndani ya moyo wangu.
Sasa kikosesha amani kivipi sasa?
Kivipi yani?
Kuna kitu ambacho nakosa kufika nyumbani kwenu, si kukurupuka. Nakosewa na pesa.
Pesa?
Pesa mpenzi wangu.
Yaani pesa njoo kitu ambacho kinatuma wewe mpaka sasa haujafika nyumbani kwetu.
Lakini ninayo imani, niko najipanga kama vile mwanaume. Siku ikifika.
Siku gani tena? Sikiliza nikwambie, wewe ni mpenzi wangu.
Ndio mpenzi.
Na unajua siku zote wanasemaje?
Ndio mpenzi.
Yaani mnapopendana shida yako ni shida yangu. Na shida yangu pia.
Ya. Ni shida yako.
Sasa pesa ni kitu muhimu sana.
Si kitu kidogo jinsi unavyowazia. Yaani nasumbuka ili nifike nyumbani, unajua hii kukua tunakutanana alafu narudia ni hainifurahishi ile.
Kipenzi, unajua nini?
Yeah.
Ungefunga macho hapo nikuoneshe ka surprise kwa ajili yako.
Kisi zako hizo zinaanza. Ninapofumba macho tu unanikisi, mdomo utakuja kuvimba baby.
Ana. Okay, funga macho sasa.
Haya.
Unaona? Ah!
Sawa. Sawa, mimi nafumba.
Okay, funga macho.
Okay.
Uone.
Ah, sioni.
Hii nini?
Sioni.
Uone eh?
Yeah, sioni kabisa.
Fungua sasa penzi.
Kweli.
Yes.
Jamani.
Eh.
Hey.
Yeah.
Oh. Oh. Pesa hizi zote. Ah, baby, pesa hizi zinatokea wapi?
Kwani unaweza ukaniuliza shida kipenzi? Sasa ulisema una shida na pesa. Ndio hizo sasa.
Ndio, ndio nina shida ya pesa lakini mimi sikuwa najua kama mna pesa kiasi hiki.
Mimi si nilikwambia tangu hapo mwanzo kwamba shida yako ni shida yangu.
Lakini baby, pesa hizi zote kukuwa nazo, unatumika kazi gani?
Yes. Yaani tatizo lako wewe mpenzi wangu, hizo pesa tu ni pesa ndogo. Yaani wewe hutaki kujua nyumbani kwetu. Ungelijua nyumbani kwetu ndio ungelijua wazazi wangu mimi ni wakina nani na wamenizaa ni wa nani. Na hizo pesa tu ni pesa ndogo za mfukoni ambazo wazazi wangu wamenipa mimi nitembee nazo tu. Yaani ungejua nyumbani kwetu utanijua mimi zaidi kipenzi. Unasikia? Na alafu pia usinipendee pesa, sababu najua hizo pesa zikiisha utaniacha.
Mpenzi wangu. Baby,
Yes.
najisikia raha. Ninayo imani ya kuwa tatizo zangu zote zinaenda kuisha. Mungu hakujidanganya kuleta katika maisha yangu.
Ndio kipenzi.
Nitakupenda zaidi ya kila kitu chochote hapa duniani. Hata mbingu zitashuhudia mpenzi wangu baby. Hapa tuko wapi? Bwana tuko katika majani.
Kwetu pale baby.
Wapi?
Pale kwetu pale, oni panapendeza pana maua.
Ah! Sema kama nini?
Huwezi kunikimbia. Kijana mdogo sana. Huwezi kunikimbia. Na ulichokifanya lazima ulipie. Mimi ndo ananiita malkia ya kizazi cha ng'ombe. Huwezi kunikimbia.
Pia Dameli, kama amefanya hivyo, amefanya makusudi, umeshaona? Na yeye inaonekana na yeye ni nguruwe, kwa sababu Muislamu haruhusiwi hata siku moja.
Bado sijafa. Sasa mchungaji yoyote atakayeenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu namwangamiza.
Kazi ulizonituma nimezimaliza.
Safi sana.